Sasa katika vyakula vile ambavyo ametupa Mungu tunayo magrupu matano, makundi matano. Kundi la kwanza ni lile linaitwa kundi la nafaka. Nafaka, hapo kwenye nafaka pia kuna ndizi, ndizi za kupika. Lakini katika hapo kwenye ndizi za kupika pia tuna yaani vyakula vya mizizi kama viazi, magimbi, yaani vile vyakula vikuu vimekaa katika hilo kundi la kwanza ambalo kweli kila binadamu analihitaji ili apate nguvu katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kundi la pili tunalo kundi linaitwa ni kundi la jamii ya kunde na jamii ya wanyama. Jamii ya kunde tunamaanisha kwamba kuna maharage, choroko, mbaazi zimekaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na karanga imekaa pale. Haleluya. Lakini katika hilo hilo kunde kuna wanyama ambapo tunakuta kuna samaki, kuna nyama yenyewe, kuna mayai yamekaa hapo kwa sababu ni nyama na mazao yake pamoja na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo kundi tunapata protini. Bwana Yesu asifiwe. Na protini kazi yake kubwa kabisa katika mwili wa binadamu ni kufanya seli zizalishwe upya, kufanya mwili uendelee kupata ule mnofu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hii nyama hii. Hii ni nyama. Yaani hapo sisi wote ni nyama, si ndio wapendwa eh? Ni sawa na vile ng'ombe, kuku na yeye ni nyama kwetu tunamla. Haleluya. Na sisi simba akikutana na sisi anatubugia, si ndio eh? Unafanyika chakula kwa nini? Kwa yule mnyama. Kwa hiyo hivyo ni kwamba mwili wa binadamu umeumbwa na virutubishi. Kundi la pili nimesema lina protini, kirutubisho cha pili hicho nimekisema pale. Cha kwanza inatupa nguvu, inatupa nishati lishe ambayo inatupa nguvu. Kwenye ile kundi la kwanza ambao tunapata wanga, unatupa nishati, nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kundi la tatu ni mboga mboga. Kundi la tatu ni mboga mboga, na hili kundi sasa linatupa vitamini na madini. Mwambie jirani yako vitamini na madini. Sasa hapa wale wenzangu wanaotegemea mpaka waandikiwe na daktari, hapo ndipo kwenye shida. Kwa sababu hapo kwenye mboga mboga tukipata vitamini na madini, ndipo kazi yake katika mwili wa binadamu, hizo vitamini na madini ni kukinga mwili na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na matunda ni kundi la nne ambalo na lenyewe pia linatupa vitamini na madini, lakini kazi yake pia ni kukinga mwili na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kundi la tano la mwisho tunalo kundi ambalo kunakuta kama kuna sukari, kuna asali na mafuta. Na hili kundi kwa kawaida linatakiwa litumike kidogo sana kwa ajili ya afya ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunapata nguvu pia, lakini tunapata joto katika miili yetu. Haleluya. Sasa tunapoongelea chakula, chakula ni nini? Chakula ni kitu chochote ambacho hutoa virutubishi kwa mwili. Kitu chochote kinachotoa virutubishi kwa mwili. Na virutubishi nilivyovisema, cha kwanza pale tunapata nishati joto kutoka kwenye kundi la kwanza. Kirutubishi cha pili ni protini kwenye kundi la pili. Kirutubishi cha tatu kinatoka kwenye kundi la tatu na la nne ambapo tunapata vitamini na madini. Na tano pale tunapata joto la mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ametuambia katika ile Mwanzo 6:21 kwamba uangalie kitu kinachofaa. Yaani kwenye kufaa ndio tatizo. Sio kila kitu unakula. Jiulize unapokula chakula kinaenda kufanya nini ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kina mama mpo? Kwa maana ya kwamba unapotayarisha chakula kwa ajili ya familia yako, jiulize, je, kinakwenda kutoa protini? Kinakwenda kutoa vitamini na madini? Ama kinakwenda kutoa joto ndani ya mwili wa binadamu? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kwenye siri kubwa. Chakula kinayo kazi nyingi. Kwani chakula jamani kinatuburudisha eh? Unaweza ukala mpaka ukafurahia, si ndio? Kama mfalme Ahasuero alipopikiwa na Esther, alifurahia kiasi kwamba anasema ninakwenda kutoa nusu ya ufalme wangu, si ndio? Chakula kina kazi kubwa sana katika maisha ya binadamu. Haleluya. Sasa jinsi unavyokiandaa kwa ajili ya familia yako, hebu kione kwamba kinafanya nini kwa mtoto wako, Kinafanya nini kwa mme wako na kinafanya nini kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwamba afya ya binadamu inaanza pale mwanadamu mimba inapotungwa. Kina mama mpo? Lakini hiyo sio kazi yetu na kina baba ni kazi yenu, si ndio eh? Mtupe vyakula vinavyofaa ili mtoto tumboni atoke ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Kitaalamu tunaita zile siku 1000 za kwanza. Ina maana ni siku toka mimba ilivyotungwa mpaka mtoto anapofikisha miaka 2 tunaziita ni siku. Na adui mkubwa kabisa wa afya jamani ni wanga. Mwambie jirani yako wanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuta mtu unakula hata mazoezi haufanyi, hata shambani hauendi. Ukimaliza kula asubuhi unapiga unaingia kwenye gari unaendesha mpaka ofisini unapaka unakaa. Au mama anamaliza kula pale anachukua katilia anaanza kubonyeza bonyeza hapo na bonyeza bonyeza, anaangalia muda umefika, karibia baba anakuja anaanza kupika chakula kingine tena. Sasa hicho chakula umekitumia saa ngapi? Kwa sababu ulikuwa umekaa kwenye kochi na kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu aliye hai kwa sababu sasa ndio tunayapata maarifa, na kama ulikwisha kuyapata hebu tuyatumie. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watendaji wa neno. Unapolisikia unalitendea. Haleluya. Na hivyo hivyo kwa habari ya afya ya rohoni, tunaposikiliza maneno ya Mungu kutoka katika madhabahu, tuyatendee ili roho zetu ziweze kustawi. Haleluya. Kimtokacho mtu katika kinywa ndicho kilichojaza moyo wake. Haleluya. Tukiweka chakula cha kiroho ndani ya maisha yetu, shetani hatatuchezea. Shetani hataingiza hata hizo corona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umesimama kote kote, kiroho uko fiti, kwenye chakula uko fiti, corona anapitia wapi? Hana pa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hebu leo tuyapate maarifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ili tukaimarike kwa roho zetu na miili yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema jinsi ulivyo ndivyo, yani jinsi unavyokula ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe tu ushuhuda mmoja. Kuna study imefanyika ama utafiti umefanyika Kilimanjaro Moshi, na chuo cha Ujerumani kinaitwa Bonn University. Wakafanya utafiti wakaangalia wale watu wa mjini na wale watu wa kijijini. Katika kupima wakakuta kwamba wale watu wa mjini wako katika hatari zaidi ya kuugua magonjwa yasiyoambukizwa ambayo ni pamoja na kisukari, presha, kansa na mengine. Wale wanaokaa mjini katika kupima kwao walikuwa wanapima damu, wakaangalia kwamba katika miili ya watu ambao wako mjini kwamba ile kinga yao yani iko juu sana, iko very sensitive, iko juu sana, imekuwa alerted. Wale waliokuwa wanapimwa sio kwamba ni wagonjwa wa kisukari wala pressure, ni wale wagonjwa wazima kabisa, wale watu ambao wazima kabisa hawana ugonjwa wowote, lakini miili yao, kinga yao yani iko haraka sana kwa ajili ya kupambana magonjwa haraka, kwa sababu imeamshwa. Imeamshwa na nini? Na vile vyakula wanavyovitumia, chips, sausage. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mama nyumbani, hebu jamani tuache uvivu. Badala ya kupika chakula nyumbani, mama anasema saa ngapi zimefika, baba karibia anakuja, kachukua chips mayai tunamwekea hapo na mshikaki. Na baba akifika pale anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kina baba kataeni vyakula vya aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kipikwe, tusi chakula cha uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvivu unatusumbua. Lakini wale watu wa kijijini waliona kabisa kwa yani wenyewe kinga zao ziko safi, zimekaa imara. Na kwenye damu zao walipopima wakakuta kwamba kuna vitu tunaviita flavonoids ambavyo ni sina kusemaje kwa Kiswahili, lakini ni viinilishe vinavyosaidia kinga ya mwili kuwa iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ikija kushambuliwa na magonjwa kama kansa, mwili hautaweza kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa kijijini wanakula mboga zao, wanakula matunda yao, wanakula vitu wanavyo, tena ni natural. Sio kwamba hivi vyakula, unajua kuna vyakula vya kubumba. Siku hizi vyakula vingi vimejaa vya kubumba. Watu tunakimbilia. Kina mama, naomba niwaulize. Kuna kitu kimoja mtanisamehe. Kuna kitu kimoja kinaitwa chama. Simeshakiona eh? Vidude vina rangi rangi nyekundu, ya blue, kijani, vimechanganywa pale, vimeweka na rangi za kila namna. Sasa yani mwanao si bora umpe hata kiazi.
Kwani unajua hicho kitu kinaenda kufanya nini ndani ya mwili wa mtoto wako? Unajua kinaenda kufanya nini? Uelewi. Wenzako wanatafuta pesa wanaweka mfukoni, baadaye utaanza kutembelea hospitali na zilizoko mfukoni za kwako utazipeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Tutie ufahamu, tuyatumie maneno tunayojifunza ili tupate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachotakiwa kuangalia ni chakula gani unakula. Na Biblia imetaja neno afya mara 17 katika Biblia. Neno afya limetajwa mara 17. Nitasoma hiyo Yohana 3:1 mstari wa pili, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hapa Mtume Paulo alijua kabisa kwamba afya ya roho na mwili vinaendana. Yaani mwili wako ukiwa na afya, jamani, ndio utapata muda wa kufunga na kuomba. Hivi ukiwa mgonjwa utafunga na kuomba? Utapata muda wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari? Utahudumia familia yako? Hautaweza. Kwa hiyo hivi afya zote zimetegemeana, kwamba unapoimarika rohoni, hilo neno usimame nalo katika imani, useme sitakufa bali nitayaishi, nitayasimulia matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo na familia yako unaiandalia chakula ambacho ni muhimu kwa ajili ya kujikinga na magonjwa, ni muhimu kwa ajili ya kukua, ni muhimu kwa ajili ya kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo afya ya familia ni mjumuisho wa mambo mengi sana, kwa ajili ya usalama wa akili, kwa ajili ya usalama wa roho na usalama wa mwili wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana vipo vyakula ni muhimu sana kwa ajili ya akili pia. Unakuta watu, nitoe kwa mfano, kuna vitamini B. Hiyo vitamini B tunaipata kwenye vyakula kama nafaka na mboga mboga. Sasa unakuta sisi nafaka tunazikoboa kwanza, eti ndio tunapata chakula kitamu. Vyakula vya asili tumeviacha, tunakwenda vyakula vingine ambavyo kwanza hata havikuwa asili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuangalie unalisha nini. Na ukikosa vitamini B katika mwili wako, kama una upungufu, ndipo hapo akili inaanza kupata shida, kumbukumbu inaanza kupotea hiyo kwa heri. Mara unaanza kusikia mishipa ya fahamu inauma, sijui mguu unauma, kinachoma huku, inafanya nini. Ukienda hospitali wakipima wanasema hatuoni kitu, utaanza kusema nimerogwa. Hakuna mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Jiko lako ndio uponyaji wako. Mwambie jirani yako, jiko lako ndio uponyaji wako. Unaandaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na baba, unaleta nini nyumbani ili tupike sisi kina mama? Haleluya! Ni jukumu letu sisi sote kujilinda. Haleluya! Kwa hiyo kina mama tunalo jukumu kubwa kabisa kuwarithisha watoto wetu matendo yaliyo mema, yaani mapishi yaliyo bora. Haleluya! Tunajifunza kutoka kwa mama zetu. Jinsi mnavyopika pale nyumbani, mtoto wako naye atachukua hicho hicho ataenda kumpikia mmewe ama kwenye familia yake atakayoianzisha. Hebu watoto, najua siku hizi kweli tunawapeleka boarding, lakini akirudi, jamani, hakikisha anaingia jikoni, unamfundisha kwamba hivi vyakula ndivyo vinavyofaa kwa ajili ya mwili wa binadamu. Ice cream si chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwani usipokula ice cream au mwanao usipompa ice cream atapata shida gani? Maana unamjazia sukari tupu. Akitoka hapo ameingia kwenye pipi. Akitoka hapo akishaingia nyumbani tayari tena ameshafika kwenye sausage na mkate. Akishakaa mkate umepakwa Blue Band ya kutosha. Yaani ni vitu ambavyo anakwenda kununua kwa gharama, lakini vitakugharimu kwa ajili ya afya ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi watoto wetu ili tuvunje huu mzunguko wa magonjwa na uzunguko wa utapiamlo, tuwafundishe watoto wetu wakiwa wadogo vyakula sahihi kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kujua tunachokitumia kinaenda kufanya nini katika miili yetu. Naomba tusome Isaya 5 mstari wa 13. Naomba msomaji wangu unisomee hapa.
Isaya 5
13.
La Mungu linasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tutafakari huu mstari. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Nani kawachukua mateka? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwa kukosa kuwa na maarifa, maarifa yameondoka. Na anasema na watu wenye cheo wana njaa. Hebu fikiria jamani, mwenye cheo jamani, si ana pesa, si ndio? Mwenye cheo ana pesa, ana mshahara nadhani, ndio eh? Anasema kwamba wanaona njaa na wengi wao wanaona kiu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu hizo pesa zao na hizo mali zao hawajui jinsi ya kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, matumizi ya pesa makuu yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Mpe Mungu kwanza kabla hujala, si ndio tumizi la kwanza hilo eh? Bwana Yesu, neno la Mungu linasema kwamba yeye ndiye atupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekupa huo utajiri, chukua sehemu, peleka fungu la 10, peleka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Zinazobaki sasa tumia kwa akili, kwa kununua vitu vya maana kwa ajili ya familia yako. Haleluya. Sasa kama hizo pesa ulizozipata na ulizo nazo haujui jinsi ya kuzitumia, unakwenda kununua vitu vya gharama. Unakuta mama anakwenda supermarket anatembeza vile vigari vya vile, kinakwenda kimejaa vitu hivi. Muulize hicho alichokijaza mle ndani, wanaenda kula familia yake, kinaenda kufanya nini ndani ya miili yao? Alafu akupe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiasi kwamba shetani ameiba maarifa ya mwanadamu, amempoteza na kumfanya ile pesa ama mali alionayo aitumie kinyume na jinsi ambavyo Mungu amempa kwa hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yaliyo ya Mungu ndiyo muhimu sana. Haleluya! Ashukuriwe Mungu aliyetupa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipata maarifa katika Kristo, akasema hatutafunga makanisa, tutaendelea kumwita Mungu maana ndiye mponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kwa hiyo hapo alikosa maarifa. Unaweza ukawa na elimu yote lakini maarifa hauna. Haleluya! Maarifa ni kumjua Mungu. Maarifa ni kumcha Mungu. Maarifa ni kusimama katika neno, kama tulivyosoma ile mistari ya kwanza kwamba uangalie kitu unachokula kinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba shetani anawinda uzao wa mwanamke. Hebu mwambie jirani yako, shetani anawinda uzao wa mwanamke kwa kuyaiba maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufikirie tu kwamba unajua kwa nini mwanamke anawindwa sana? Ukienda mahospitalini jamani, utakuta wanawake ndio wamejaa wanauma, si ndio eh? Si ndio? Alafu sisi ndio waandaaji wakubwa wa chakula. Presha, kisukari, kansa, mambo ya uzazi, yaani ni kila kitu, kiasi kwamba hata dunia ikakaa ikafikiria kwamba mwanamke awe na daktari bingwa. Hakuna daktari bingwa wa wanaume, yupo? Hatuna, si ndio? Madaktari bingwa ni wa wanawake, kwa sababu tunawindwa. Kwa nini tunawindwa? Kwa sababu ndio tumezibeba familia. Unapopata masumbufu na mahangaiko, hautahudumia familia yako, hautaweka mambo sawa. Unapoiacha familia haiko katika mambo sawa, ndipo watoto watafanya vitu vingine ambavyo sivyo ndivyo. Watapika chakula hata ambacho hakitakiwi, kwa sababu mama amelala kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuamke, tukeshe. Sawa sawa na Maombolezo 2:16 kwamba amka mwanzo wa makesha uomboleze kwa ajili ya binti zako, pamoja na kujipanga kupika vizuri, pamoja na kujipanga kupika na kula kwa afya, lakini maombi ndiyo silaha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndiyo silaha ya kwanza. Shetani anajua kabisa akimpiga mwanamke hatapata muda wa kuomba, atazunguka huku na huku, kwa sababu mwili kweli ukiwa unaumwa ni shida, mtu unalala tu nimeshindwa. Hapo shetani anakuwa amefanya nini? Amepata nafasi. Lakini kiri ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mama huyo huyo mwanamke ndio kiboko ya shetani, inajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama tusimame katika zamu yetu, katika habari ya roho, roho zetu zipate neno, na katika habari ya mwili tusimamie familia zetu, Tuzipe chakula kinachostahili kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya hekalu la Mungu ambao ndio miili yetu, ili tukamtumikie Bwana kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote tumekuwa tukifikiri kwamba magonjwa yanatokana tu na maambukizi ya bakteria, labda virusi, labda fungus, protozoa, labda malaria na nini. Hapana. Mwambie jirani yako, chakula nacho kinasababisha magonjwa. Tena sasa hivi ndio imekuwa ndio shida, ndio shida, ndio shida, kama nilivyokwisha kuelezea. Yaani unaweza kuona kitu kama kiko simple, kitu kama ni kiko tu sawa sawa, lakini jamani, kila kitu unachokibugia hakikisha waza kinaenda kufanya nini ndani ya mwili wako. Umeweka chakula hapo mezani, afu kwa fahari zote umeweka hapo na kinywaji chako, kinywaji baridi kina koki ndani yake, kina koka ndani yake, umeweka pale, afu unasema unashushia. Unajua nini kinachofanyika pale? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unakula mboga mboga na matunda yako, tarajia kupata upungufu wa damu, kwa sababu madini chuma, hiyo koki huwa ina kazi ya kuungana na kutengeneza umbo fulani ambalo itafanya mwili usinyonye hiyo madini chuma hayapatikani kwenye mwili wako. Na zinki ndio hivyo hivyo, nayo ni muhimu kwa ajili ya uzazi na ni muhimu pia kwa ajili ya damu. Umeona hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna magonjwa mengine hata mtu kukosa uzazi sio kwamba umelogwa wala kwamba huna uzazi, ni vitamini fulani zimekosa ndani ya mwili wako. Ukikosa vitamini A kwenye mwili wako, uwezekano wa kutopata mimba mwanamke kushika upo mkubwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ukikosa zinki na vitamini A, ukakosa vitu vingine, kuna uwezekano kabisa mbegu zako zisifanye kazi, mwanamke wako akapata mimba, wala hakuna mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Chakula alichotupa Mungu hakukosea. Tumesoma mwanzoni tukaona kabisa kwamba nimekupa chakula hiki, lakini si vyote vifaavyo. Uangalie kinacholika. Hivi unakumbuka wana wa Israeli, sawa, walikuwa katika hali fulani. Wakati wanahama kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, wakafika njiani wakasema tumekumbuka vyakula tulivyoviacha Misri. Wanataja matikiti na matango na vitunguu saumu. Umeona eh? Na hivyo vyakula ukivifuatilia kwa undani ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Vina kitu ndani yake. Haleluya. Wakamlalamikia Mungu akasema, sasa sisi unatupa tu huu mkate peke yake, mkate, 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 mkate. Mungu tumechoka, tunataka na nyama, matikiti, vitunguu saumu. Wakavitaja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakashuka kwale wakala. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia mwili wako umeumbwa na nini, na lazima vile virutubishi uvirudishie kutokana na vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi wapendwa, mtu mzima na mdogo vyakula vyetu vinatofautiana kutokana na mahitaji ya mwili. Mtoto mdogo ni kweli anahitaji wanga apate nguvu na aendelee kukua, na protini ya kutosha ili aendelee kukua.